Wahamasishaji ushoga wa kanda na mikoa na simu zao wamejipanga miaka mingi, wapo wanatucheka tu. Kuna picha nikasema kina mama nikishaona wamezidi 6, hapana, hakuna kuonyesha hapa. Tukionyesha picha zingine hapa klipu zingine hapa, kwa kweli itakuwa tena tunaleta kilio kisicho na maana. Lakini muelewe tu ndugu zangu kwamba hali sio nzuri. Kabla ya mafunzo ya ushoga unajaza dodoso. Tena sijui nimeweka wapi ile begi yangu, ningeonyesha. Kuna dodoso unajaza, hilo dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani akatutawala sisi? Ni msafasala hivi kutuletea nani sijui vyandarua vya mbu. I say we can survive without America. Wao ndio kusurvive kwao ni kugumu kupitia kwetu. Tumefika mahali maji yamefika hapa, haiwezekani. Kabla mafunzo unajaza dodoso linapelekwa kule. Na mafunzo yao sio mzaha, ina wafundishaji wamejipanga na inafuata, kuna mafunzo yao yanafuata mwongozo wa mafunzo wenye kurasa 94. Tena sijui kama hebu naomba uonyeshe na dodoso hilo na huu mwongozo wa mafunzo. Nakushukuru sana. Huu ni mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume. Mwongozo unatolewa serikalini. Serikali hawa wamekuja kufanya kazi chini ya Wizara ya Afya, chini wameweka pale USAID, PEPFAR, Sauti. Sauti ni shirika walianzisha wao wenyewe hapa. Halafu huu mwongozo ukisoma nafikiri kuna paragraph ya ngapi, eti baada ya kumaliza sijui kuelewesha, sio unaeleweshwa nini siku zote hizo 7, eti sasa kuna kipindi cha eti vitendo, practicals. Alafu kweli jamani, leo kweli Tanzania iache kupata mvua za mafuriko ya kutisha, maana yataanza hayo. Hili ndio dodoso la linajazwa na kijana anayeanza mafunzo, halafu taarifa zinapelekwa Marekani. Na ngoja kidogo, ngoja nataka kuwasomea kidogo. Haya.
Tukisema dodoso hili linasema hivi: kuna sehemu ya tarehe unajaza, sehemu ya mahali unajaza mkoa, wilaya ama mtaa unaotoka. A, msagaji, B, kuchu na kadhalika.
Mnaona ndugu zangu, haya mambo hayajaja tu, yamepangwa, yametengenezwa. Ndio maana mbona mlipuko mkubwa, kuna nini? Hapana, yametengenezwa. Na wamefadhili uanzishwaji wa asasi za kiraia nyingi na kuhamasisha ushoga na kuwahudumia mashoga kwa bajeti kati ya shilingi milioni 300 kwa mwaka mpaka bilioni 1.2 kwa hizo asasi wanazozianzisha. Mimi nimesikitika sana, kuna kasasi Njombe kenye watu wachache eti kanapata bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Kufanya nini? Sijui eti population intervention. Watu wanaona kinyua yote mambo ya kijinga ya ushoga. Na wamepewa, na ndio maana katika kipindi cha miaka hii 10 ukiona kuna pate moja ina muziki mzuri, kuna pombe pombe pale, lakini mtu na hali sio kubwa sana, ujue huyo ni shoga amekuja kufadhiliwa. Pate zote za birthday wanazifadhili wao. Wametulia watoto.
Niende haraka haraka kumaliza tukisema kwamba kuna mashirika kama mwe kusikia Takosode, pata hela nyingi sana. Na hayo mimi nayataja kwa sababu naiwasilisha serikalini wachunguze. Na wasichunguze sana kwa sababu ushahidi upo tayari. Kuna THPS, kuna Sisi kwa Sisi, kuna Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana, kuna Wezesha na kadhalika. Kwa mfano kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani inaileta hapa. Na wana program kabisa official ya kwao, sio yani hiyo inaitwa sasa Tanzania Sisi Sex Workers Network Unit. Hiyo ni program kabisa, ina mkurugenzi wake anaye anaendesha Level 4 hapa mjini. Chesa imewahi kufutiwa usajili nikiwa waziri pale kipindi kile cha mwanzo, nimekuja kushangaa imerudi tena barabarani. Sikika ambao makao yake makuu yako Ada Estate, ngoja nisitaje hata mtaa watasema sasa na watafutia watu maafa, lakini mimi lengo langu kubwa tu ni kwamba tunawafahamu. Tunawafahamu. Na mimi nimejifunza kitu kimoja, ukikaa kimya sana ndio wanajua kwamba hili jamani kulimaliza tu imkili kitu kimekwisha. Hapana, nimeambukiza mbegu nyingi sana huko. Ya, hata nikiondoka kesho itaendelea hii vita. Na kwa sababu watu wako wengi hapa, mi naomba jamani, kwa sababu mmekuja, nimalizie tu kama dakika 5 hizi, nimuombe Catherine, hebu unisomee orodha nyingine ya asasi zinazo, maana hapa kuna watu, kuna askofu kutoka Kyela hapa, kuna askofu kutoka, wasifikiri mambo ni shwari. Muone asasi zinazopewa pesa huko kwenu, sio maendeleo ya kilimo wala kusaidia sio kina mama wajane, ni kutengeneza mashoga, kutengeneza mabasha, kutengeneza wasagaji. Huyo mtu anakupenda kweli? Hakupendi. Hebu unaweza kuipata hiyo nani document au ni ku
Usijali mheshimiwa, niko vizuri.
yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtumishi, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kama uko hapa na ukasikia kuna foundation tunaitaja, labda kuna pengine ulienda kuchukua mkopo ama ulipata msaada bila kujua, si mbaya ukirudi nyumbani jioni ya leo ukaomba rehema kwa sababu hukujua. Kuna shirika linaitwa Baobab mheshimiwa, liko Dodoma makao makuu. Limefanikiwa kutengeneza wasagaji na wanachama hai 2890. Hiyo ni takwimu ya mwaka mmoja mheshimiwa. 2016 17.
Lakini ilikuwa mwaka 2016 17.
Ya, mwaka mmoja.
Sasa hivi inaweza kuwa mara 5 ya hapo.
Mara tano hapo tutazidisha. Lakini pia wamefanikiwa kutengeneza mashoga ambao pia ni wanachama hai, au wanaitwa male who have sex with men, male, yani MSM 1980. Hilo ni shirika moja. Shirika lingine linaitwa Hakoka, liko Morogoro, limefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji ambao ni wanachama hai 1520. Lakini limefanikiwa kutengeneza wanaume mashoga 1642 ambao ni wanachama hai. Kuna shirika linaitwa Jida, liko mkoani Tabora, wilaya ya Nzega. Limefanikiwa kutengeneza wanawake hao 1648 na wanaume mashoga 1824. Kuna shirika linaitwa Takede, liko mkoani Tabora, wilaya ya Igunga. Limefanikiwa kutengeneza hao wanawake wanaitwa female sex workers, manake ni wale wanaojiuza lakini pia wasagaji 3977 na mashoga 994. Kuna shirika linaitwa Tawiref, liko mkoani Kilimanjaro, Moshi. Limefanikiwa kutengeneza wanachama hai wanawake hao wasagaji 3252 na mashoga 1624. Kuna shirika linaitwa DSW, Makao makuu yake yako mkoani Arusha. Limefanikiwa kutengeneza wanawake wa jinsi hiyo.